Bwana we ni wasa mzuri tena uko hapa na fundi manyumba, unaweza kalita the King Manjonjo bila shaka. Niko pamoja na Marco, waweza kumuita beautiful beautiful au vipi brother, mambo ni aje?
Poa kaka. Ni kwema?
Lakini umetulia hao nyumbani hapa, nimeona je kutembelea na nini hapa.
Yes. Ndio hapa ndo nyumbani, ukiona mazingira ndo mazingira ya nyumbani haya kabisa.
Bila shaka. Kweli kabisa. Bila shaka bwana, niko pamoja na wanakuita nani?
Naitwa Mr. Almas Marco.
Marco. Mimi nitaka kusikia Marco au vipi?
Maki hapo nawasili nyumbani hapo, Marco Sire.
Yaani Marco Siren, unajua mimi sijaelewa maana Marco Siren maana yake nini?
Marco tunaita mkifupi, Maki anaitwa Marco Boa. Marco Bola ndo Marco.
Yaani nyumbani kwenye asilia kabisa ni Makobola pale. Pale kwenye kamba pale. Mimi nishai kufika pale unajua.
Ndio nyumbani pale ambao nimezaliwa lakini nimekumalia hapa mjini Uvira.
Okay, na maza iko hapa Uvira ama iko kule?
Maza iko Baraka ndio kwa anaishi pamoja na baba pamoja na wadogo zangu wako po Baraka hapo. Mimi ndo naishi hapa mjini Uvira kusoma na kuendeleza kazi yangu ya muziki.
Bila shaka. Basi Makobola na hapa sio mbali sana, ninachukua kama vile pesa makongomani 3000 tu na kufika hapa kwenye tulipo hapa. Bila shaka. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani, na hii nyumba ni ya kwako?
So ya kwangu sababu sijajenga, ni nyumbani ambao napaishi hapa mimi hapa.
Yeah. Ya nyumbani. Okay, hapa ni home. Wazee wamenunua uwanja na nini kitu kama hicho, akawa wamejenga na hapa hivyo.
Ndio wamejenga na hapa ndo wakanituma mimi nije huku ni.
Bila shaka. Tuende moja kwa moja kwenye kazi zako za muziki. Unadhani kwamba wewe unafanya kazi za muziki na nini kitu kama hicho hivyo? Mimi nataka nizungumzie kazi ya Beautiful baada ya kutoa My God, ukija kwa kibao kingine kinaitwa Beautiful. Kibao ambacho My God ambayo uliweza kumshirikisha msanii ambaye ni Dennis Classic. Au vipi? Alafu Beautiful kibao ambacho ulifanya wewe mwenyewe ukaja na kazi yako na ukawa umeonyesha kabisa hapa kuna ile nini unajua mabadiliko makubwa. Mabadiliko katika ile kazi ambayo umeweza kuingia ilitokana na nini hasa?
Yes, sababu wakati nimefanya ngoma mimi na Dennis nikaahidi mashabiki ilifo niwaoneshe kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Ndio nikakwenda mjini Burundi pale nikashoot video. Na video yenyewe imejielekeza kabisa ni video ya gharama sababu ile so wakati naiachia ilikuwa kila mara watu wananipigia simu, baba, huku tuko Kalemi tunasikia ngoma yako, tuko Bukavu, tuko Burundi. Nikajikuta kweli ile ngoma inanipushi sana na inanipeleka mbali kabisa.
Gharama ile ngoma ilikuwaje? Ilichukua gharama ngapi?
Ile ni gharama, nisije kasema wajua wakaniingilia usiku hapo.
Au vipi?
Ni gharama nyingi tu ile video.
Ni kama video za wasanii wa hapa ambao unaofahamu nani ngapi hivi gharama ile video?
Ile video hakuna msanii ambaye kwa hapa Uvira ameshawahi kufanya video kama ile, hakuna kabisa. Tukisema tu kweli hakuna. Hakuna, ila wanakuja kujitahidi, lakini huu mwaka hawezi wakafanya video kama ile. Hawawezi kabisa.
Nataka mimi nijue tu gharama. Ukifanya hesabu za haraka haraka, inaweza kuwa imechukua ngapi Beautiful?
Kingambo wangu hapa kama itakuwa $3000 ubie 4000 kingambo wangu. Lakini gisi management, unaona management anaweza kufanya kitu kwa zingine franga ambao anaweza kuwa akifanya hata zitia na ni mdepense ya ile video, sababu kutembea, chakula, ile vyote vile ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa natoka, lakini hatukuhesabia, tulisabia tu pesa ambayo tumepatia director shoot
Communication, director, audio na nini kila kitu hivyo.
video tu. Audio nimemaliza hapa kwa Wex, nimemaliza pesa nyingi, pesa nyingi.
Wax ngapi pale?
Wex amefanyia audio yangu ku $2, lakini gisi wewe tu wewe.
Dola 50. Okay.
Lakini hapo hiyo $50 ilikuwa tu pesa ambayo tulifuata na depense ku audio ni zaidi ya $50, sababu ilikuwa nikienda tunatumia chakula, vinywaji hivyo na hivyo, unaona mambo kama hayo tu yanastahili kufanyika.
Okay. Kuna bila shaka bwana Mr. Almasi. Tayari Beautiful imeachiwa tayari na ina siku tayari YouTube. Na tatizo ni nini haswa mpaka inafikia wakati unashindwa saizi kuachia nyingine kazi mfululizo baada ya Beautiful, labda wategemea wala nini mashabiki wangetegemea kuona nyingine kazi ambayo ukiachia. Tatizo ni nini haswa?
Yes, watu wengi wameshaniambia hivyo kwa nini sijaachia, ila wasizani kama sijaachia kazi eti nazimika hao kazi zimenibana, hapana. Kama nashimama hii siku kama siku ngapi nashimama sijaachia, ningakina watengeneza kitu kizuri. Na kinakuja sababu hii ngoma tukiingia tu kwenye TikTok hapa kumeacha kipande.
Yeah. Nimeona kipande.
Siku moja tu imefaa challenge desa challenge.
Challenge 200.
Yes, siku moja.
Okay.
Hapa mjini Uvira hakuna ambaye ashawahi fanya kazi kama ile. Hakuna kabisa.
Labda amenania hapa unajua.
Hakuna. Gave amefanya ngapi? Challenge siku moja kafikisha desa. Hawezi akafikisha, hawezi. Hana huo uwezo wa kufikisha.
Hii ngoma Paradise imejia challenge karibia nyingi, karibia
Paradiso amefaa kama miezi 6. Miezi 6 iko nafaa challenge ya ngoma. Mimi yangu nimefaa tu siku moja.
Eti.
Gavi ana leo uwezo. Hana.
Bila shaka. Ngoja ngoja. Kama mimi sijafika kule tayari. Saa hizi bwana mashindano ni makubwa sana ya muziki wa hapa nyumbani. Unaona muziki saa hizi ulikuwa na mashindano. Vipi umejiandaaje wewe ili kupambana hii kazi yako ambayo utakuiachia? Nadhani kwamba tarehe 20 ndio umesema utaachia au vipi?
Yes, ndio nitaachia video au mwezi huu mwezi kabisa nitaiachia video ndio nitaachia.
Au mwezi. Okay.
Na hii ni video, sio video ya kitoto.
Okay.
Sio ya kitoto kabisa. Sababu wakati mmoja niwahi post nikasema niliwaachia muda mrefu, mwachie kazi zenu na mmeshaachia. Ule ambaye atajikoroga kuja kwa ngambo zangu huko, asinilaumu. Asije akasema eti Mr. Alimasi amemuonea, hapana.
Okay.
Niliwahi kuongea mwachie kazi zenu mapema sababu mimi nakuja kuachia kwangu. Na hii ni kazi ambao sio ya Uvira. Hii haitalinganishwa sema ni muziki ya Uvira, hapana. Hii ni muziki ambao nakuja kufa muziki Kongo nzima ijulie, ujue kama kweli nimeachia kazi, pia hata Afrika mzima wajue kama kweli nimeachia kazi, sababu hii kazi ambayo
International. Maana wewe unaikubalije hii kazi? Unaiaminiaje? Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaiaminia hii kazi kusema kwamba ni kubwa kushinda zingine kazi?
hii ni kazi, sababu challenge nimeachia tu challenge watu wa Bukavu wamefanza, Tanzania, Burundi. Challenge ziko mingi kwenye TikTok yangu, watu wengi wameifanza. TikTok tu wanafanya hivyo.
Okay.
Sasa video kasa nikiachia, au nadhani watu wangapi wataifuata?
Umesema saa hizi challenge tu siku moja imeeneza watu 200. Sasa kwa mpaka saa hizi watu ngapi hivyo wameshafanya challenge?
Hivi nikisema itakuwa ta 1K.
Okay.
Kwenye challenge itakuwa 1K.
1K. Okay.
Na hapo hivyo 1K hapa tuseme kwa ni kama siku 6 ndio nimefanza.
Siku 6.
Siku 6 tu nimefanya 1K.
Ah, uchawi ni.
So uchawi hapa.
Uchawi ya makobolo wanafanya kazi mzee.
Mimi siwezi nikatumia uchawi.
Okay.
Mimi natumia tu neno la Mungu. Basi mimi namuomba Mungu sana.
Ah, Koboya anakuambia bwana na mambo ya Mungu. Bisalmasi, mimi nataka nijue tu kwa sababu tayari hapa award imeshashudi pepe na kuja ambaye ni Shondu News, ambao msimamizi kamili wa kipindi ambacho Shondu News ambaye ni Heritier Mbindo. Kwanza mimi ningependa kujua kwako wewe kupitia ile award kwanza umejipangaje haswa?
Kwenye awadi mimi sitaongea mengi sababu awadi kwa mimi pale nimeshachukua. Pale nimeshachukua.
Acha kivipi umeongea na Mbindo ili uchukua vipi?
Mimi siwezi nikaongea naye, kazi zangu wenyewe ndio zimeongea pale.
Kazi. Okay, kazi bila shaka.
Yes. Sababu ukiangalia kwanza hapa kolabo bora. Kolabo bora tu tukisema kolabo bora unadhani nani watampa nani? Si mimi hapa. Kolabo bora ni ya kwangu.
Ngoja kwanza. Mr. Alimasi ngoja. Hapa kuna makolabo hapa. Kuna makolabo mengi, angalia Belami Muka featuring Ashilia na Pamela pale. Unaona tutafurukuta pale.
Pamela umeshaisikia wapi? Wapi tu umeshatembea mtaani ukasikia Pamela anapigwa? Wapi? Mimi sijawahi kuisikia Pamela.
Kwa Pamela ipigi mtaa.
Sijaisikia ila naisikia kwenye mtandao tu, mtaani sijaisikia. Hao sijasikia eti mtu ananiambia sema Mr. Alimasi na mtu fulani ameachia. Kwa mimi sijamfahamu, namfahamu tu hizi siku hapa tu mtandao kama wamempost ndio nimemfahamu.
Wacha wewe. Ndio kunaambia kwamba Belami Muka umfahamu.
Sijamfahamu vizuri sababu nimemwona tu kwenye mtandao ndio hivyo. Lakini mtaani
Ngoja, unajua kuna ile kufamilia kufahamiana kwa kuonana kwa undugu au kikazi, kazi ya muziki.
kikazi ndo hapo sijamsikia kikazi.
Belami Muka.
Anamsikia tu mtandaoni ila mtaani sijawahi kumsikia kabisa.
Wewe unataka kuniambia kama ngoma zake hazipigi mitaani?
Sijawahi kusikia ngoma zake mtaani hapa Uvira, sijawahi kabisa. Natembea sana, natoka hapa naenda hapa hapa hapa, sijawahi. Na ngoma tu ambayo ikitoka ukisikia ngoma inavuma kabisa. Ukipita hapa unasikia wanaipiga, hapa wanaipiga. Sasa si ngoma yangu mie nimefanya na Dennis Classic. Ilikuwa napigwa na mpaka hivi napigwa tu. Ile ni ngoma ambayo itachukua award.
Unataka kuniambia kwamba kipengele chako wewe kiwania pale kwenye kolabo bora, maanake tayari utakuwa umechukua.
Make pale vile sina wasiwasi. Kolabo bora mimi napasha nichukue. Video bora napasha nichukue. Hasa hii kazi ambayo inakuja sijui kama nitaiweka kama ni wasabe tuachie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza sasa. Hapa kuna machipukizi sasa. Utakumbana na Belami Muka pale. Utakumbana na JDD Concordance. Utakumbana pale na kina Garaboi. Unajua kuna wasanii wengi sana pale. Wewe unaona kabisa utafurukuta kwa watu.
Au sio wasanii ambao wanaweza wakaniambia sasa mimi sitaenda pale kwenye award nikachukua. Wale wote hawawezi kujilinganisha nami. Hata wauliza hawawezi kujilinganisha nami. Kazi zangu ndo zinanipeleka pale.
Ngoja unajua. Sasa ngoja, unajua mimi mpaka mimi nishangaa. Ngoma ambayo ilishirikishwa nani? Ukija kuangalia video ambayo iliifanya Belami Muka ni ukiangalia ni kubwa, unaona.
Kubwa mtandaoni. Mtandaoni ndio unasikia kule na kule inasemewa mtaani na sio zaidi mtandaoni. Ila mtaani hakuna. Hapa ni awadi ya inajulisha Uvira. Sio dunia nzima au Kongo nzima, hapana. Hii ni awadi ya Uvira.
Okay.
Yes.
Bila shaka mimi nataka nijue tu wewe kwenye vipengele ambavyo umegonga kabisa ni vipengele vingapi?
Mi pale napasha kwa kwenda kwenye Chipukizi bora.
Okay.
Najua pale mtu anaposhaenda kwenye vitu ambao anajua hivi vitu nikienda pale mimi nitachukua.
Yeah.
Chipukizi bora pale mimi napaswa nichukue, video bora napaswa nichukue.
Beautiful.
Beautiful. Na so beautiful tu. Hii nipo naye, hii ngoma ambayo unasikia mtandaoni, unasikia nipo naye.
Inakuja hii hapa, nipo naye.
Na kweli tutakuwa nao pale vile. Kweli.
Unamsikia Marco Boy, unaweza kumuita Marco au vipi? Mimi nataka nijue tu. Unajua wasanii size chali zimekuwa ni kubwa sana. Sawa bwana. Kuna msanii ambaye Shakisi vile Shakisi, nadhani kwamba unamjua kutoka Visionary Team pale maeneo ya Kalemi. Management yake imemnunulia simu iPhone 3 Max Pro. Wewe vipi?
Bwana, usidanganyike tu mtu anaposti eti nimenunua simu, hapana. Unaweza kuchukua ya kwangu, unaposti nimepata simu. Na sio ya kwako. Basi ile mambo mtandao, wewe umeiona.
Sasa lakini management yake imeposti mwenyewe Bonface Kateko ambaye ni sponsor mkubwa ambaye ameposti.
Wengine wa management wako na posti ili ubatengenezee msanii jina, wanashinda kumnunulia. Kama kweli amemnunulia simu, amemnunulia simu, kwa nini asimnunulie nafasi ya kukaa? Asimpangie hata nyumba aishi kwa taika.
Unataka kuniambia Shakisi ana nyumba, hakuna sehemu ana sehemu.
Ule bwana ana nyumba, kusema kweli alikuwa ana nyumba. Hata mwenyewe muulize ana nyumba kukaa. Wapi ameshawahi kuposti nyumba? Na wao wasanii wengi wakikuwa na nyumba tu lazima paposti. No.
Shakisi kwa unataka kuniambia. Lakini sasa naweza kuwa labda anapanga hotelini ya kimataifa fresh kwa poa.
Na ule hawezi kapanga nyumba. Akipanga nyumba mingi itakuwa kama dola 10 au dola 12.
Dola 10 sikule polini nani Almas?
Basi anaishi wapi? Unadhani anaishi vile? Anaishi wanaishi pale Kalemi ni ku village ndio kwa anaishi. Unaona? Unaona kama ndugu hapa amewahi kuposti ngoma, nyimbo, aseme nimenunua nyumba, nyumba ya watu ila kaposti.
Nani
Si ndugu yenu ambao mko namsema.
Belami.
Na huyo ambaye unamsikia kwa mtandao kama ndo Belami Muka.
Kwa hiyo
Niwahi kumsikia mtandaoni akasema anaposti ananunua nyumba, iko anajenga nyumba. Ile nyumba sio nyumba ambayo watu wanakamata mapicha wanatia kwa mtandao na akachukua kaweka. So wakati walikia gundua nyumba sio kwake, hapa simepata haya.
Kwa hiyo nataka kuniambia na Shakisi ni hivyo hivyo kwamba ile simu sio yako. Sio kweli amemnunulia, sio ya kwake.
Sio
Lakini amesikia management yake imesema kwamba ambayo ni yeye mwenyewe mzee Bonface Kateko amesema kwamba lazima gari hii ishuke. Amnunulie ile msanii ambaye ni Shakisi.
amnunulie gari.
Gari.
Yes, ya kwake. Kama atamnunulia mnunulia, lakini kia kwanza kwa pale kumnunulia mtu gari, ifo unamnunulia kwa nafasi ya kuishi. Sababu ile gari ataiweka wapi?
Okay.
Ataiweka wapi? Na wewe msanii kwa kwa na gari, ifo kuna nyumba kwa kuishi. Ile gari kwa itafikia pale unaingia mpaka ndani. Utapeleka gari hotelini. Watasema unaenda injection alafu unarudia nyumbani tena.
Okay.
Yes. Ifo mnunulie kwa nafasi ya kuishi kisha ndo amnunulie gari.
Niambie mtazamaji ambao unanisikiliza sasa hivi. Unajua Almasi bana wewe hivi vitu kwa umeshaona kwamba yeye hana nafasi ya kukaa ambaye ni Shakisi.
Hawezi kununulia mtu gari na bado ya kuwa nafasi ya kuishi. Hata mimi siwezi nikakubali. Ile pesa utanunulia gari, nunulia hata nafasi ka kiwanja kadogo ambao nitajenga nyumba kangu. Nikitoka kule kuna toka kuzurura nafikia nyumbani. Hapana toka kule alafu nafikia kwenye nyumba za kulazima. Baba nisaidie hapa niishi. Hapa ni ile sio maisha.
Sasa watu wakubwa yule nani auzi, nafikiri Bonface Kateko za kubali msanii wake aishi sema ambao sio sawa.
Mambo mtandao bwana. Ukiangalia mambo mtandao na ambao mtu yuko anaishi biko different. Unaweza posti mtandaoni nimenunua gari, na maisha mazuri.
Okay.
Lakini mtaani huku mtu anasufuria kabisa anakosa hata 100. Ule ya kuwa na maisha kununua gari au
Sawa, tuachane na hiyo hapo. Kuna collab ambayo nyingine itakuja. Unasema My God ambao umemshirikisha pamoja na Dance Classic. Lakini Odenumz Apollo Gwano. Nadhani kuna mfahamu vizuri na unampata vizuri kupitia kazi yake ambayo inaitwa Elena ambayo alishirikisha Country Wizzy pamoja na King Knife. Collab ile pale unafuta fukuta pale ni
Kolabo gani? Yeye amepiga na Country Wizzy.
Si Country Wizzy Elena.
Kwanza ule ndugu ambaye nitamshauri kitu kimoja.
Okay.
Nitamshauri kabisa. Hana kweli anajifocus kwa mtandao sababu ana mtu ambaye anamsaidia ile kidogo kidogo, lakini tukisema mambo ya kuimba inamchanganya sana.
Ambaye ni Odenumz. Yeah. Kivipi?
Basi mtu unaimba Country Wizzy imbe maneno kama yale, maneno ya kitoto.
Unataka kuniambia Odenumz aliimba maana kutoka kule?
Maneno ya kitoto brother. Au zimba na msanii mkubwa elfu imbe vitu kama vile. Nyimbo imekwenda wapi? Na nimeona YouTube hapa kama 28 mtaani nayo wapi? Na ndio nyumbani kwao haipigwi. Country Wizzy, msanii mkubwa kama Country Wizzy ushinde kufaa kitu kikubwa.
Wacha wewe. Hii nyimbo zinapigwa.
Haipigwi. Kwa mshukuru zaidi, amshukuru Afande Red amemsaidia sana, sana tu.
Okay. Unataka kuniambia kwamba collab alifanya Country Wizzy haina maana?
Amshukuru sana. Haina maana, ile ni pesa ambayo imeharibika tu tukisema kweli. Sababu kama anafaa collab na Country Wizzy, Country Wizzy ni msanii ambaye ni msanii mkubwa. Na ngoma ingepashwa ende mjini. Mbona iendi?
Maana unataka niambia Afande Ready ndio msanii mkubwa kushinda Country. Lakini Afande Ready imekwenda, imemtoa.
Okay. Yeah, kweli.
Imemtoa kabisa, ila je focus sana na kuimba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii ngoma aliharibu kabisa.
Ameharibu. Ameharibu kabisa kama ndo Elena.
Elena hii.
Hakuna nyimbo pale.
Say. Okay, embu tuende moja kwa moja. Saizi bwana mashindano yamekuwa ni makubwa sana zaidi. Unaona bwana. Siku za nyuma umeweza kusema kwamba Belami Muka akifanya collaboration na nani na Innocent unaacha muziki. Hivi sasa kama Belami Muka akitokea akichukua chipukizi bora ya mwaka, wewe kwako unaionaje?
Ameshindwa kufanya collab.
Okay.
Yes. Kwa mimi nasema kwenye maisha siwezi nikaposti kitu ambacho chakuwa. Ilifo ni posti kitu ambacho nishajua kama kweli nishakuwa nacho. Ni posti kitu ambacho nishafanya hiyo kazi. Sasa imepost nimekwenda kule nimefaa. Kwa ile ilikuwa wangi nafaa muziki ya kitoto, unaona? Hauwezi kamata picha ya mtu na ya mtu unaunganisha heti nipo naye. Nataka kuja kuachia kazi. Hapana, ile ni utoto. Ni utoto. Ndio akili ya Odenumz naye iko nayo hivyo hivyo.
Okay.
Akipiga picha na msanii mkubwa lazima aposti na kuja na kazi. Wakati amekuja hapa ameposti nitaachia kazi na Rayvanny ipo hapa. Simu zao huyu hapo kama Goma hapa amefaa kazi.
Bargos.
Bargos amefaa kazi na kazi imetoka kweli. Na kuiongelea sana. Nimeona tu wakati mmoja wewe kuposti nitafaa kazi na Rayvanny na Rayvanny inatoka.
Okay.
Odenumz amefaa kama miezi 6 iko na posti Rayvanny. Ile ni shobo, ile kama ni kushobokea. Na wasanii wa Uvira tuache kushobokea muziki. Faa kitu ambao unajua kama hii ni level yangu, faa hapa level.
No.
Usirukie level, au usiende kwa mtu anaenda kwa etape. Ulio unatoka hapa kesho unakuwa hapa. So una post tu mapicha, kutana na msanii mkubwa una post, ile ni kaki ushamba
Bila shaka. Tayari kabisa tutegemee ngoma sasa, nadhani kwamba tarehe 20 ndio ngoma tunalipua, si ndio?
ile. Tunaripua ngoma na hii ngoma inakuja kabisa, inakuja kutangaza.
Okay.
Hii inakuja kutangaza. Hii ni hit song. Uvira hapa huu mwaka sijaona hit song ambayo inakuja huu mwaka, sijaona nyuma na nyuma ngolabo ambayo nimefanya na Dennis, ndio ilikuwa tu hit song hapa.
Song na nini Bagres imefanya big song ambayo ni pipi.
Ndio wanani kwanza?
Bagres au Bagres.
Bagres sijawahi kuwasikia hao hapa eti. Sijawahi kuwasikia. Hao ndio siwasikia kabisa mjini Uvira.
Bagres.
Hiyo ni jina ambayo inakuja kwangu, hiyo ndio naisikia leo. Uniambia Bagres. Ndio.
Mr. Almasi.
Basi nitakwambia tuache mimi ninakuja hapa kuongelea kazi yangu.
Yeah. Okay. Bila shaka Bwana Almasi, tuambie sasa mashabiki wa nyumbani ni muziki Uvira, unawaambia nini hasa? Wategemee nini kitu kikubwa kutokea kwako?
Wasanii wa shabiki wa Uvira nawaambia kitu kimoja tu, wanisubirie sababu wamesubiria muda mrefu sijaachia. Yes. Na nikaamua kuwatengenezea kitu kikubwa ambacho wakikisikia na wakipokea vizuri kabisa, sababu hii ni ngoma inakuja hit song. Yeah, ukiangalia hii ni hit song kabisa, sababu kwenye TikTok tu gisi wamenikupokea kwenye TikTok tu nimepost na watu wameshambulia kabisa, mpaka hivyo wanazidi kushambulia. Ile kwa nawaambia big up, waendelee kusupport muziki wa nyumbani, sababu muziki wa nyumbani huu mwaka umelala sana.
Na uandaaji ambao ni wa Shondol News, unawaambia nini? Kitu gani ambacho unawaambia wakosoe na kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kabisa wakifanye, wakikifanya wataweza kuweka heshima katika muziki wa nyumbani Uvira?
Cha kwanza nitawapa big up sababu mwaka jana tukuipata hiyo award, tumeisubiri kwa ama tukuipata. Na cha pili nitawashauria wapatie mtu nafasi yake, watende haki, ndio itakuwa kitu cha maana tu. So na mtu anakuja anakupatia pesa na unampatia award hapa. Award inapatikana mtu akifanya kitu kizuri unampa nafasi yake, sio mtu anakuja na kuonga unampatia award. Ile ni vibaya kabisa na itakuwa itakuvunja nguvu sio moja. Sababu ukipatia mtu chipukizi bora au umpatie video bora, ushinde kunipa mimi, itakuwa ilikuwa umenionea.
Okay.
Hata mashabiki watawaambia mmeonea huyu mtu. Hii ilikuwa nafasi yake, mnampatia mtu mwingine.
Okay.
Nitawapa big up kwa kuleta award. Tunaweza penda hata kila mwaka ikuwe hivyo, hata kwa mwaka mmoja ikuwa hata 4 au 5. Ile itatuzidi kutupatia sana nguvu na kufocus sana. Ndio nitaambia hicho. Pili nitaambia mashabiki, hii ngoma yetu inakuja hii. Nipo nayo. Umeshaisikia? Ukisikia mtu anakuambia nipo nayo, maana tuwe nao.
Kabisa.
Maana pale tunajipanga nao pale. Hii ni ngoma hit song.
Okay.
Hit song kabisa, na nakuja video ambayo Uvira inayo ya kuwa.
Mr. Almasi, ndugu yangu, acha mimi nikushukuru sana kunipatia good time kuongea na wewe.
Yes, asante pia nakushukuru kwa kunitembelea nyumbani. Ndio mazingira haya.
Bila shaka naona mazingira kabisa.
Ndio mazingira nyumbani.
Muonekano mzuri bila shaka.
Basi kidogo tunapata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haturuki maetape sisi wamoja. Ambayo tunapata ni ya kwetu.
Natawa.
Bila shaka uko pamoja na Mr. Almas na mimi fundi manyumba aka King Manjonjo, unaweza kaniita hivyo bana. Nyuma ya kamera hivyo jamaa mmoja fulani hivi amazing sana, muita JMRC Mbokani, unaweza kumuita hivyo au unaweza kumuita Boko Boy au vipi? Sio ule mwingine mnamfahamu, huyu ni mwingine Buku Buku, yani 1000 au vipi?